Licha ya Harmonize kuweza kuthibitisha kwamba Rayvanny, Vanny Boy pamoja pia na msanii mkubwa Diamond Platnumz atakuwepo kwenye uzinduzi wa albamu yake, mambo yamekuwa ndivyo sivyo, kiasi kwamba hata Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi wa albamu alikuwepo, lakini pia baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza akaweza kuwaulizia Rayvanny lakini pia na Diamond, na ni kitu ambacho cha kushangaza sana kwa sababu Harmonize aliweza kuthibitisha kwamba Rayvanny atakuwepo kwenye albamu hiyo na uzinduzi huo, lakini pia hata Diamond Platnumz pamoja pia na wasanii kadha wa kadha akiwemo wakina Zuchu, lakini pia na wasanii pia wakubwa ambao pia waliweza kualikwa akiwemo pia Ali Kiba Folil. Na imekuwa ni tabia ambayo bila shaka watu wengi sana wameweza kuumizwa kwa sababu kumekuwa na hakuna ile full support, yani unafiki umekuwa ni mwingi sana kwenye tasnia ya muziki, lakini pia na tasnia ya sanaa kwa ujumla, haswa kwa wasanii wakubwa kuweza kusapotiana limekuwa ni jambo ambalo limekuwa ni gumu mno na mno, kwa sababu watu wengi walitarajia kwamba Diamond lakini pia na Rayvanny waongeza kuhusika, lakini bila shaka pia kuwaonesha watu watatu akiwemo Ali Kiba, Harmonize, Diamond, lakini pia na bila kumsahau pia hata Rayvanny akiwa msanii wa nne kutoa support hiyo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, yani ndo kwanza hata kuomba radhi au kuomba msamaha kwa kile ambacho kimeweza kutokea, hakuna mtu ambaye yuko na muda huo, ndo kwanza jambo umeliacha lipite, na imekuwa ni jambo ambalo nafikiri bila shaka watu wengi hawajaweza kupendezewa nalo, hata kama kulikuwa na ubizi, lakini sio kwa wasanii wote hawa watatu kuweza kuwa katika sehemu moja, yani jambo hilo kwamba limeshindikana. Hapana, la hasha, huenda hapa kuna kitu ambacho kimekuwa bado kinaendelea, yani kama chuki binafsi ambazo bado zipo kwa wasanii hawa. Lakini cha msingi stay connected na Hatuboy Media, na usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment imezidi kwa kwanza kupata update.